Tupo katika utekelezaji wa kampeni ya Taifa Usafi wa Mazingira ambayo inalenga kuhamasisha jamii kujenga na kutumia vyoo bora. Kampeni hii inaendeshwa katika nchi nzima, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba kila kaya nchini inakuwa na choo bora, lakini choo ambacho kinatumika.
Baada ya kupokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa DC kwamba kila kaya ni lazima iwe na choo. Kwa hiyo tuliitisha kikao maalum cha ODC, tukajadili hili na tukaweka mikakati kwamba hadi ikifika tarehe 20 ya mwezi huu wa 12 kila mwananchi awe tayari ana choo bora na anakitumia.
Usichukulie poa,
Sasa hapa tunaambiwa vyoo vya asili ni 211 na watu ambao hawana kabisa ni 56. Tunajisikiaje leo eti kuna watu 56 choo wao wamekichukulia poa? Sasa tufanyeje? Nani alaumiwe?
Kwamba viongozi wangetufuatafuata kutushauri, ingekuwa tungeshatengeneza, lakini viongozi hawana hili wala lile, wamenyamaza.
Kero yangu mimi ni choo katika soko hili. Mtendaji wa kata kama anasisitiza watu kuhusu vyoo, yeye nafsi yake katika vitengo vyake havina choo kama soko hili. Sasa je, mwananchi atakuchukulia vipi wewe kama soko lako halina choo?
Hii ni changamoto tumeiona, lakini tumeandaa utaratibu, tumepeleka halmashauri, imeingizwa kwenye bajeti. Kwa hiyo muda wote tunaweka kwamba tutapata fungu na tutatengeneza vyoo.
Lakini kwa maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ikifika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2018 kila kaya, kila kata, kila kijiji, kila mwananchi lazima awe na choo chenye sifa zote ambazo wizara imeelekeza.
Huu uhamasishaji umesaidia sana, kwamba ndani ya mwezi mzima huu itakuwa ndio swala linaloongelewa, kwamba hata mtu akiwa na shilingi anaweza akaibalansi akachimba choo.
Binafsi nimefurahi sana kwa ujio huu kwa sababu limezungumzwa wazi na kila mwananchi pale amesikia. Masuala ya nyumba kuwa na choo ni swala la kitaifa. Kwa hiyo sio kuwa na choo, itakapofika tarehe 20 ya mwezi wa 12 atafikishwa mahakamani ama kupigwa kifungo au kupigwa faini.
Usichukulie poa. Nyumbani choo.